Malipo ya kodi na ritani za mapato kwa mwaka 2019. Ndugu mlipa kodi, katika mwezi huu wa Machi 2019 unakumbushwa kulipa kodi ya mapato pamoja na kuwasilisha ritani za mapato kwa wakati. Pia unakumbushwa kulipa madeni yote ya kodi unayodaiwa. Kumbuka, tarehe ya mwisho ni tarehe 30 Machi 2019. Lipa kodi yako mapema kwa kuwa wewe ni mzalendo wa kweli. Kwa maelezo zaidi piga simu bure kwenda namba 0800 780078 au 0800 750075 au kwa barua pepe huduma@tra.go.tz. Pia unaweza kututumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp kwenda namba 0744 233 333.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Kilichotokea ni watu wachache ambao ni wahalifu wasiojitambua, lakini ni operation ambayo sisi kama kawaida ya mpakani kwetu tulikuwa tunafanya na tukakamata baadhi ya wahalifu ambao walikuwa wana tishia tishia watu na nini. Kwa hiyo tulivyowakamata wakaleta wenzao sasa ambao sasa hatukuwabaini ni watu gani, ni watu tu waliamua kuleta fujo, lakini sasa hivi kila kitu kimeshawekwa sawa sawa. Ni kweli tulikuwa tumewakamata sio 15 tu, tumekamata raia wa Zambia na wa Tanzania ambao walikuwa wanazurura hovyo hovyo na wanatishia watu ambao wanakuja kufanya shopping huku kwetu Tanzania, na ni 15 na wa Zambia na wengine hatujathibitisha kama ni wa Zambia kwa sababu hatujaona kama ni wa Zambia au ni wa Tanzania, kwa sababu kwa macho hivi huwezi kuthibitisha. Kwa hiyo
Wao walikuwa wanasema kwamba wanashinikiza kwamba waachiliwe huru. Maamuzi yenu yamekuwaje?
hawajaachiwa huru na sheria zitachukua mkondo wake, kwa sababu mhalifu huwezi tu kumwachia huru, lakini sheria lazima zifuate mkondo wake. Tulichokifanya ni kwa sababu ilikuwa ni operation ya pamoja, watashtakiwa kwa sheria zinavyotaka za pande zote mbili. Kwanza mpaka sasa hivi kila kitu kimesharudi kwenye hali yake, na magari na wananchi wote wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na hakuna madhara yoyote ya kutisha yaliyotokea hapa. Na niwaambie tu kwamba mpaka upo salama na amani iko tele, na wale wafanyabiashara, magari, madereva wote wawe na amani. Na niwaambie tu wale wote ambao wanadhani wanaweza kuja kufanya uhalifu wao upande wa Tanzania kutoka sehemu yoyote, hasa hasa sehemu yetu ya Tunduma, watapata tabu sana. Katika hili tumekutana na upande wa kamati ya usalama ya Zambia na tumekutana na TRA ya Tanzania, ZRA kwa upande wa Zambia, na wote tumekaa tukajumuika na tumeamua kuliondoa hili kulishughulikia hili kwa pamoja, na ndio maana unaona haikuchukua muda na kila kitu kimekwenda sawa sawa.
Mimi naitwa Jomimasa Michael Sindo, meneja wa Forodha Songwe. Kilichotokea hapa ni inatokana na tatizo la vijana wa mob psychology ya vijana wa hapa mpakani kwenye eneo la No Man's Land, na wengine walikuwa wameingia Tanzania wakiwa wanawatishia wafanyabiashara wanaotoka Zambia kuja kufanya biashara, kuja kufanya manunuzi upande wetu wa Tanzania. Sasa hao vijana kwa tabia yao huwa wanawashawishi hao wafanyabiashara na kuwapokonya mali zao. Kwa hiyo sasa vyombo vya ulinzi na usalama vikafanya kazi yao Wakawa wamewazuia. Kwa hiyo sasa wale wengine waliorudi upande wa pili wakatoa taarifa potofu ambayo imepelekea shughuli kusimama, kwa sababu wamekuja watu sasa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo, tukaondoa vijana wetu kwanza ili kwamba mambo yote ya seto. Baada ya kuseto kila kitu, vijana wamerudi kazini, wanaendelea na operation kama kawaida. Yaani kwa ujumla ni kwamba geti halikufungwa. Kilichotokea ni magari tu, movement ya magari ilisimama kwa muda, lakini mageti yalikuwa wazi na wananchi wengine walikuwa wanatembea kama kawaida, lakini magari madogo nayo ndio yalisimama. Lakini sio kwamba kuna mtu alifunga geti, ila ni wale watu baada ya kutawanyishwa na vyombo vya ulinzi na usalama, ndio maana kwa muda mfupi tumeweza kuendelea, kwa sababu hakuhitaji vikao vikubwa sana vya kusema mpaka ulifungwa sasa ufunguliwe. Hapana, hakuna mpaka uliofungwa. Kwa upande wetu hakuna jengo la forodha lililoumia wala ofisa wa forodha aliyeumia. Sawa sawa. Yaani kimsingi ni kwamba sisi tunataka kuwaambia wafanyabiashara pamoja na raia wanaokuja kufanya manunuzi upande wa mpakani pande zote mbili kwamba wasiwe na wasiwasi. Lengo la hichi kilichotokea ilikuwa ni kuwahakikishia usalama, ili wanapokuja wahakikishe kwamba wanapita na mali zao na fedha zao salama kwa ajili ya kufanya manunuzi pande zote za Tanzania bila kikwazo chochote, na baadaye kufuata taratibu za forodha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mali stahiki zinalipiwa kodi kama kawaida.